What's up, good people? I go by the name Kasyoki. Furahia kwa hii live eh? Leo tunamzungumzia jamaa anajiita Mighty Diamonds. Mighty Diamonds is a very big Jamaican musician. Anachezanga reggae, anaimba reggae. A very known guy. Huyu jamaa, as we talk, may soul rest in peace. I just want to tell you one thing. Huyu jamaa ameuliwa na Bogi. Bogi ilikuwa inavurugana na Bogi ya mtaa yake. In short, Jamaica, wale wana understand Jamaica, kuna mitaa. Unapata kuna Gully Side, kuna Gaza, kuna Portmore, una get hizo mitaa. Kila mtaa iko na bogi yake. Wako na hizi gang fights. Unaelewa? Gang fights ziko mingi sana Jamaica. So kijana wa Mighty Diamonds, mtoto wake Mighty Diamonds ako na group yake ya gang. Inaenda inavuruga gang ile ingine kule ni kama sasa hapa Nairobi unapata kuna gang ya Kayole na gang ya Kibra. Una get? Sasa huyu kijana wa Mighty Diamond akawa na gang yake kutoka huu mwaka uanze. Kwa hiyo mtaa yao watu wamekufa 31 people kwa hizi vita tu za kijingajinga. Unaelewa? Sasa huu kijana wa Mighty Diamond, as we talk, ako ndani. Allegedly aliua mtu kwa hizi gang tu, kwa hizo vita za magang. So siku zote ombea kijana wako, siku zote ombea watoto wako, waombee tu wakuwe watoto wazuri. Ukiangalia huyu mzee ni mzee ako na doo yake, ni mzee ako fiti, ako na magari fiti, anaishi nyumba yake. Una get? Anaishi maisha fiti, msanii mbigi anaheshimika. Lakini sasa kijana yake amejiingiza kwa magang zenye hazifai, hazina faida yoyote. Una get? Kijana as we talk ako ndani. Mzee aliuliwa juzi tu, jana ujuzi, leo ni Friday. Jana juzi tukiamkia jana ndio aligangiwa down maze, kwake kwa nyumba yake maze. Alikuwa tu mtaa akicheza, nimeweka video yake hapo, utaona video yake akicheza hapo na mabuda akicheza akijinice, wakiwa kwake nyumbani wakijinice. Alikuwa ametoa nyimbo mpya, walikuwa wanasherekea, so wakatoka tu nje, vile unatokanga kwa compound yako tu kidogo, alitoka compound yake tu nje kidogo hapo nyuma, gang ndio hii, shoot chini, jamaa akasonga. Jo mazee, story ya leo nawaambia hivi, ombea watoto wako, ombea watoto wako wakuwa wazuri, just pray for them, wasikuwe na tabia zieleweki, because huu kijana amefanya babake akufe bure, because walikuja kulipiza kisasi, sababu hii gang yake ilikuwa imevuja vunja watu. Sasa hiyo gang nyingine ikakuja kuvunja kwao, ivunje babake for no reason. Siku zote ombea watoto wako, na nyinyi watoto mnanisikiza, please be good, be good, be good. Crime does not pay, ama kukua bully does not pay. Hakuna faida yote utapata kwa kukua bully ama kwa kubully watu wengine. Good day, God bless you. Subscribe, subscribe, subscribe. Video ya Mighty Diamonds iko juu hapo, nimeweka tayari. Unaweza check last moment ya Mighty Diamond.